Hello guys, leo naenda kuelezea jinsi Bakers Picnic ilivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na keki yetu ilishinda katika keki yenye muonekano bora. Na usisahau kulike, comment na kusubscribe. Kama hapo unavyoona, hiyo ndio ilikuwa keki yetu. Hii waliweka theme ya urembe keki kwa maua au urembe keki kwa matunda. Kwa hiyo mimi nikasema matunda hapana, bora niweke maua. Kama mnavyoiona keki jamani, hiyo ndio ilikuwa keki yetu, ndio tukashinda. Kwa hapo nilipofika nikasema nikaona subiri nianze kupiga picha keki. Basi nikaanza kupiga picha keki na kuambia keki zilikuwa si unaona keki zilikuwa nzuri jamani. Hiyo kama garden jamani, na bembea sijui na nini. Yani kiukweli watu walijipanga jamani. Basi nikaipiga na kwangu hapo mnavyoiona. Jamani, angalia hii ina maua jamani, ni nzuri. Jamani, keki zilikuwa nzuri sana. Huyu kaeka machenza, huyu kaeka mananasi, huyu kaeka kama nilivyowaambia pale mwanzo, theme ilikuwa ni maua na matunda. Kwa hiyo huyu kaeka passion fruit, yani strawberry, yani jamani keki zilitaradadi, keki zilipendeza jamani. Zilipendeza sana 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 sana. Basi mimi nikaendelea nikasema nichukue tu video jamani. Nadhani mnaona keki wenyewe. Keki zilikuwa nyingi nzuri jamani. Watu walizingatia theme hiyo ya maua na matunda. Kama hii ya kikapu, kama hii jamani jamani. Haya basi bwana, nikasema subiri tu nianze kurekodi hata na watu jamani, nipate content. Basi bwana, nikamkamata huyu mdada. Huyu mdada bwana alikuwa anapiga picha keki yangu, akasema so this was the first sign. Yani nikasema Anyway, watu nakwambia nikaa na rekodi, watu wanarekodi rekodi nini, wanarekodi rekodi kama hapo unavyoona. Huyu kasimama tena jamani. Hii keki ilipendwa jamani. Basi watu nakwambia wanarekodi wanarekodi. Basi nikasema subiri nirekodi hata the area jamani, mnaona watu walikuwepo wengi, yani hapa watu hawajajaa. Basi nikasema sijui nijichukue tu snap. Nikajichukua snap nakwambia hapo namsubiri rafiki yangu, rafiki yangu alikuwa hajafika, nilikuwa bored. Basi akafika rafiki yangu tukajichukua snap tena. Nikaambia rafiki yangu hapa at least umefika, yani at least yani kidogo mambo yanaanza kuchangamka. Basi nikaanza kujichukua tu snap, yani si unajua tena wadada tunapenda snap. Basi naangalia angle gani nzuri nini, na lipstick yangu nyekundu we, acha kabisa. Basi nikamwambia rafiki yangu tuanze kutembelea mabanda. Tukaona hizo cupcake jamani. Uwi jamani, mimi nikamwambia naomba ni red velvet, nikaionja kala it was yummy. Basi nikamwambia kuna michezo, nakwambia michezo, rafiki yangu akabidi acheze. Yani ni kama bahati nasibu, unacheza afu unachagua karatasi kama hapo, afu unafungua karatasi kitakuwa kimeandikwa hiyo zawadi. Kwa hiyo basi naomba rafiki yangu akapata kibanio nakwambia. Akawa amefurahi huyo. Akawa amefurahi kweli. Basi na mimi nikasema naombeni nicheze. Kumbe kuna kupata kibanio tena jamani. Basi nakwambia nikacheza. Hata sikupata kitu jamani. Waliniambia jaribu tena. Haya basi nikaenda kwa mdogo wangu mmoja anauza accessory, nakwambia kama hapo unavyoona accessory. Nikamwambia huyu lazima nimuongeshe jamani, huyu ni mdogo wangu. Basi nikamwambia mimi kwa sababu napenda bracelet. Jamani mimi kwenye accessory napendaga bracelet. Sipendagi sana hereni, ndio hereni na bracelet. Ila cheni cheni mimi mabangili si nini. Si bangili ndo bracelet, lakini sio bangili. Hizi bracelet hizi unazoziona. Basi nikamwambia mimi nataka tu bracelet kwa kweli. Ni ndo ugonjwa wangu. Hivyo vingine kwa kweli tuachie tu watu wengine. Basi nakwambia nikachagua chagua pale hapo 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 kamera ikaninaniliu. Si niliweka autofocus, akaniwekea bracelet yangu ya gold mnavyoiona hiyo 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 hiyo. Akawa amefurahi na yeye nakwambia, nikawa namrekodi nikamwambia hey, tuchukue content. Basi nakwambia akawa amefurahi mwenyewe. Basi nikamwambia nikurekodi ninavyochukua. Basi akanirekodi ninavyochukua basi. Basi rafiki yangu ndo akasema mimi nilikuwa sijarekodi kwenye simu yangu, basi nirekodi kama narekodi keki. Nikamwambia sawa, say no more. Basi nakwambia akarekodi. Mwenyewe anapenda keki huyo, muoneni hivi hivi, anapenda keki. Akaanza kurekodi na kwangu nakwambia. Basi nakwambia akarekodi, nakwambia anarekodi, anapenda keki. Yani muone hivi hivi, yani huyu anapenda keki jamani. Kwa jina namuhifadhi tu.
Basi nakwambia nikamchukua video nakwambia, akasema jamani content kwani haijaisha tu? Akasema bado, yani Eva nirekodi nachukua video. Nikasema sawa nakurekodi. Basi nakwambia mimi mwenyewe namchukua, mwenyewe yupo na kibanio chake alichoshinda, utamwambia nini sasa? Basi hapo ndo kamefurahi nakwambia, akasema he, katakula keki. Mimi nikamwambia basi na mimi nirekodi nimeshika keki. Nikachukua keki yangu mwenyewe nikairekodi basi. Si mnaona wenyewe keki nzuri jamani, iko simple. Yaani kikeki kisimple jamani, afu kizuri ukikiona kwa macho. Basi na rafiki yangu naye akasema na mimi nirekodi nimeshika keki, nikamrekodi na yeye. Na yeye nikamrekodi ameshika keki yangu mwenyewe, nikasema ole wako idondoshe. Basi akamwambia akaishika pale akamwambia. Akasema bado hujaanza, nikamwambia bado. Basi akamwambia akaishika mwenyewe kafurahi. Utafikiri birthday keki yake. Basi nikamwambia yeye usije ukaidondosha sasa. Basi akaiweka mwenyewe pale chini. Akachukua vibanio vyake basi tukaendelea. Tukasema hem tujisnap tena jamani. Unaona jamani tumepaka lipstick zetu nyekundu we na mikeki huko pembeni we. Ni hatari hatari jamani, ilikuwa lele, mambo yalikuwa lele lele. Basi nakwambia tunacheza kimziki nini. Basi nakwambia rafiki yangu yule anapenda keki akasema nirekodi tena nichukue video hapa nipo kwenye hili bango. Nikamwambia basi mimi tena nikamchukua. Na haya maneno yaonekane jamani. Nikamwambia sawa yataonekana. Rafiki yangu anapenda picha huyu. Muone hivi hivi anapenda picha kama nini. Basi nakwambia tukawa tumechoka tukasema tukae sasa. Tutulize makomo yetu. Basi nakwambia tukakaa, tukawa tunajisnap nini. Tumechoka hoi yani. Basi party ikaanza, kwambia MC kule na watu ndo wanaingia pale, yani party ndo limeanza, ni disco Masai. Yani wewe. Ilikuwa lele lele. Sasa sisi tushachoka hoi, maana tumezunguka tumechoka hoi. Kwa hiyo sisi tukafanya kazi ya kurekodi tu pale, nakwambia ndo hivyo. Basi mimi nikamwambia rafiki yangu, hebu nichukue na mimi video basi. Akanichukua, nikasema mwenzako mimi naona aibu. Kulikuwa kuna watu wengi wanatuangalia. Basi bwana akaja mgeni rasmi Phil Cakes jamani, mnaomjua Phil Cakes mnamjua jamani, mimi hata sitaki kuelezea. Basi naomba Phil kafika pale, basi watu wote nakwambia wamefurahia, nakwambia party ndo nakwambia yani hii Bakers Picnic it was epic. Yani everything was perfect. It was sweet. Yani sijui unanielewa. Phil mwenyewe kaingia pale, huyu bwana ndo nguli wa keki. Na wengine watakuja, lakini huyu ndo aliwahi nakwambia kafika pale basi wa MC mwenyewe sasa. Sasa sisi tulikaa jukwaani bwana, tulikosa hadi sehemu za kukaa, tukakaa zetu jukwaani. Kwa hiyo tukawa tunachukua matukio live live, yani ilikuwa vurugu. Basi tumekaa zetu jukwaani ndo tunachukua hizo video nakwambia. Basi bwana akafika muda wale manguli wa keki wale wakasema wanaenda kuangalia keki gani nzuri. Jamani sasa hapa mimi nilipata kiwewe. Lakini nilikuwa najua tu keki yangu hata haiwezi kushinda. Yaani nilijua tu keki yangu haiwezi, yani there's no way keki yangu jamani, si mnaziona keki zilivyokuwa nzuri. Natamani hata ningewazumia. Hasa hawa ndo manguli wa keki, yani hawa ndo wapishi wa keki wakubwa Tanzania. Can you imagine? Mimi mwenyewe siwezi kuimagine. Nakwambia ndo wanazunguka hapa wanapeana ushauri, yani hawa ndo wamepewa wachague keki. Jamani mimi nikasema mimi keki yangu hata haiwezi kushinda jamani. Kwa mimi keki yote hii na huku nyuma uwezo, yani huku nyuma napo kuna keki, yani ilikuwa wanazunguka wanazunguka, nikasema yani mimi keki yangu haiwezi kushinda. Sasa naona wakastop kwenye keki yangu. Jamani. Mimi pale ndo nikasema hapa amestop wapi? Hebu subiri niwazoom kwanza. Nikaona hapo sio keki yangu, akawa amestop keki ya mtu mwingine hapo. Nikasema lakini kwangu atapita tu, yani bado yani na wasiwasi, yani najua watapita tu, najua yani kwangu watapita tu. Basi tukawa tumekaa pale yani roho nikaona kama wanaiangalia keki yangu, mbona kama wameangalia kama karudi nyuma tena, mbona kama wameielewa. Bwana bwana bwana. Mpaka nikashindwa kurekodi. Aya basi nakwambia keki yangu si ikatoka bwana, ikatoka kimasomaso nakwambia. Ile kule.
Alafu sijui botai yangu ilidondoka. Ila jamani, si mnaziona keki zilivyokuwa nzuri. Angalia kama hiyo ya birika jamani, mimi niliipenda. Ila sijui kwa nini majaji hawakuichukua. Basi nakwambia wakaanza kutest zile keki zetu. He, mimi siku expect kama keki yangu itatestiwa na majaji. Mimi nilijua tu watakula watu wa kawaida. Lakini kakeki kangu kazuri jamani, karembo. Basi nakwambia keki zikaanza kutestiwa, angalia keki gani ndio nzuri. Basi wakaweka keki yangu hapo, Mungu wangu, nilikuwa na kiwewe. Nakwambia wakaanza. Basi bana ka test keki hizo sita ndo zilichaguliwa kuja mbele. Basi nakwambia ya kwangu ndo ikatolewa pale. Basi presentation ya keki yangu wakawa wameipenda jamani. Si unaona jamani, wanaiongelea jamani, keki yangu ilikuwa na presentation nzuri. Niliweka ladha tatu. If you know you know. Basi nakwambia wakawa wameipenda keki yangu, yani wameipenda ile presentation. Wakaniambia mbona umejaza miicing mingi jamani. Nikamwambia sasa jamani, ili keki inadiliwa lazima uweke maicing. Basi wakaanza kukata kipande, nikasema mama yangu wewe. Sasa hapa ndo utajua yani hapa tutachambua hapa hapa jamani. Anyway. Basi bwana nikashangaa, he, nimeitwa katika keki yako ina muonekano mzuri jamani, nikaitwa mbele. I was speechless and I was very happy. Can you imagine guys? Nimeitwa mbele nini? Nikaambiwa basi ongea neno lolote la nasaha. Nikasema he, mimi jamani, mimi wa kuongea vitu vya maana kweli. Mimi mwenyewe sio wa maana. Anyway, natania jamani. Nikaongea tu hivyo hivyo. Mimi mwenyewe public speaking wapi na wapi. Nilikuwa nacheka cheka tu hapo. Anyway, nikamrudishia MC mic yake. Basi nikampa shout out rafiki yangu, nikamwambia bila huyu jamani nisingekuja kwenye hii event. Basi nikamrudishia MC mic yake, akasema mimi sina maneno mengi. Bwana MC akasema jamani, muda wa kula keki. Jamani, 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 angalia watu walivyojazana. Wanagombania keki, can you imagine? Walikuwa wakati keki na kisu, walikuwa wanakata na mikono. He he he. Jamani, jamani, hebu ukiangalia vizuri unaweza kumkutana na rafiki yako au ndugu yako au hata mke wako hapa. Mkiangalia vizuri. Basi nakwambia watu wanataka keki, nakwambia na maboksi yao. Kila mtu anataka keki. Sasa basi hapo ni kugombaniana, ni vurugu. Sasa mimi sikujisikia kula keki kwa sababu nilikuwa na furaha ya kushinda. Kwa hiyo sikujisikia kula keki jamani. Na sikushinda peke yangu, tulishinda watu watatu. Kwa hiyo msije mkafikiria nimeshinda peke yangu jamani, tulishinda watu watatu. Basi wakwambia ikabidi tu niwarekodi hawa wanaogombania keki. Kwa sababu yani nilikuwa sina kazi, yani nilikuwa na furaha sana, yani kiasi kwamba yani furaha it was ilipitiliza. Kwa hiyo nikaona sibidi tu nirekodi watu wanaogombania. Jamani, can you see watu wanavyogombania keki? Watu wanapenda keki kumbe. Ye, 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 sikuwahi kujua. Basi nakwambia wamegombania keki na karafiki kangu kale kama mnakaona. Kugombania sijui hakawezi. Ila karudi keki chache jamani. Mimi hapo ndo kali disappoint. Mimi nilikuwa ukarudi na box hatari. Basi kakarudi bwana. Ai, nikasema nikajua labda alijaza box at least tutakula kula. Kamekuja bado kidogo kadondoshwe. Basi nakwambia kamerudi na vipande vingapi jamani. Kiukweli rafiki yangu alinidisappoint sana, sikutegemea. Basi hapa tena kakaenda kuongeza, akasema hivi keki jamani, mbona keki chache hivi jamani? Unaita sister du kwenye keki. Kiukweli keki zilikuwa chache sana. Kwa nini wenzako wanakuja na maboksi yamejaa, wewe maboksi yako hayajajaa? Anyway, she was happy. Yaani alikuwa tu happy hivyo hivyo. Bwana bwana, kuna wengine wanachukua bodi za keki hawa, wamezisafisha vizuri, wanarudi nazo nyumbani. Nyie jamani, kila mtu alikuwa ana survive kivyake. Can you see? Kila mtu alikuwa ana survive kivyake jamani. Basi rafiki yangu hapo eti mwenyewe ndo kapata keki, kumbe jamani wenzake wamegombania wamepata maboksi yamejaa hayo. Yeye maboksi yake boksi yake haijajaa jamani. Si angenipa mimi nikamnaniliu keki jamani. Yaani lakini alikuwa amefurahi jamani. Utafikiri kapata boksi zima. Anyway, all in all at least amepata kuliko kukosa kabisa. Basi nikaa na karekodi mwenyewe amefurahi kweli. Bakers Picnic we. Ila Bakers Picnic ya Tanzania jamani. Mjitahidi jamani. Yaani watu wamegombania sana keki, watu hawajapata keki nyingi. Somehow it disappoint watu sio wastaarabu jamani. Anyway, ndo kitu kiliisha kama hivyo. Basi mimi nikamwambia tujisnap tena tuimbe imbe tena. Hapo ilikuwa nyimbo ya Sicheki na wowote na ulinda wa Mungu moyo.
Basi nikamwambia shoga yangu twende nikakutoe out, tukala wenyewe. And that is the end of the video and nikutakia siku njema. Najua sijai kuweka video kama hii, lakini usisahau kusubscribe. Najua leo utakuwa umeenjoy kidogo, umeona kitu cha tofauti.